Naam. Na hichi ndicho ambacho kinaendelea katika eneo hili la Bakhmut. Kama unapata kuona hapa kwenye video hii, basi ni maeneo ambayo vifaru mbalimbali vya Kiukraine vimeendelea kukatiza katika maeneo haya na moja kwa moja vikilenga kwenda kushambulia maeneo ya huko huko Bakhmut ambako vikosi vya Urusi vimetegesha kambi zao. Basi huko kipigo kinachoenda kutokea sio kipigo cha nchi hii. Kama unapata kuona hapa, vifaru mbalimbali vimeendelea kukutana na kipigo na maripuzi mbalimbali ambayo yanafanywa na vikosi vya Urusi. Basi Ukraine kujisogeza katika mipaka ya Urusi ni swala la kujitoa sadaka dhidi ya vikosi vya Urusi. Naam, nikukaribisha kwenye chaneli yetu ikiwa ni mara ya kwanza kutembea chaneli yetu, karibu sana. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza batani nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe ili uendelee kujipatia video mbalimbali ambazo tumeendelea kukuwekea hapa. Lakini pia nikukaribisha kwenye ukurasa wa chaneli yetu, unaweza ukabonyeza nembo ya chaneli yetu hapo chini na moja kwa moja itakupeleka kwenye ukurasa wa chaneli yetu, kisha utabonyeza palipoandikwa video na utapata kujionea video mbalimbali ambazo tunazidi kukuwekea hapa. Naam, na hichi ndicho ambacho kinaendelea katika maeneo ya huko Bakhmut ambako mara kwa mara tumeshuhudia mashambulizi mbalimbali ambayo yanafanywa na vikosi vya Urusi. Basi na haya ni moja kati ya maripuzi na hii ni hasara ambayo inazidi kuwakumba wa Ukraine na mataifa magharibi ambayo mara kwa mara tupata kuona yanapeleka vifaru hivi katika taifa la Ukraine. Vikosi vya Urusi havina mzaa kabisa katika kudhibiti maeneo ambayo wamepata kuyanyakua pale nchini Ukraine, na hivi tunashuhudia mashambulizi mazito ambayo yanazidi kuendelea katika eneo la Bakhmut ambako pia vikosi vya Ukraine licha kwamba vimepoteza eneo hilo, lakini bado vinajipa imani na matumaini ya kwamba vinaweza vikakomboa maeneo hayo. Basi na hivi imepelekea waendelee kuteketeza silaha nyingi, lakini pia bajeti kubwa wakiendelea kuipanga katika kukabiliana na wanajeshi wa Urusi ambao wameendelea kukabili. Naam, na haya ni maripuzi mbalimbali ambayo yanazidi kufanywa na vikosi vya Urusi ambavyo mara kwa mara vimeendelea kudhibiti vifaru mbalimbali vya Ukraine ambavyo vimeendelea kutumika katika eneo hili na kufanya mashambulizi mbalimbali dhidi ya mipaka ya Urusi. Urusi imezidi kuviteketeza vifaa mbalimbali vya NATO tangu kuanza kwa operation mnamo mwaka 2022 kwa mwezi wa pili. Basi mpaka hivi leo basi Urusi imeendelea kulipua vifaru mbalimbali na ndege za kivita ya Ukraine. Basi serikali ya Kiev imezidi kupata hasara kubwa sana katika uwanja wa kivita, na kwa sababu pia serikali ya Kiev inaendelea kumtegemea zaidi NATO ama mataifa magharibi, basi unafuu wake uko katika mataifa magharibi, na ndio maana tunamuona Bwana Vladimir Zelensky mpaka hivi sasa anazidi kuililia Marekani akiomba silaha na msaada mbalimbali wa kifedha, na mfadhili wake huyu ambaye ni Marekani na mataifa magharibi ambayo yako katika umoja wa NATO, basi wameendelea kujitoa kwa hari na mali katika kuisaidia Ukraine. Basi vifaru ambavyo vinaendelea kulipuliwa ni kama unavyopata kuona hapa, basi vifaru vya NATO vinazidi kupitia wakati mgumu katika uwanja wa kivita. Drones zinaendelea kuchunguza vyema kabisa na hakuna kifaru ambacho kinapita pasipo kuonekana na drones hizi, na hivyo inapelekea vikosi vya Wagner PMC viendelee kulipua vifaru kama hivi, na hii inahesabika kama hasara dhidi ya mataifa ya magharibi. Na mpaka sasa mataifa magharibi yanapoona kifaru chao kinaangamia namna hii, basi wanaona ni namna gani wanazidi kupoteza silaha zao, na wanajeshi mbalimbali wameendelea kukimbia katika vifaru hivyo vinaporipuliwa, na hii inapelekea vifaru hivyo basi kuendelea kupotelea huko, na wanajeshi hao katika harakati zao za kukimbia basi wanajikuta mikononi mwa vikosi vya Urusi. Naam, na hivi ndivyo taifa la Ukraine linaendelea kupitia wakati mgumu katika mashambulizi mbalimbali ambayo yanaendelea katika taifa hilo la Ukraine kutokana na maripuzi mbalimbali ambayo yanazidi kufanywa na vikosi vya Urusi, lakini pia silaha mbalimbali ambazo zinaendelea kutumwa basi ni chachu ya kuendelea kusababisha Ukraine iwe ni uwanja wa kivita. Basi silaha mbalimbali za NATO zimeendelea kuwaponza Ukraine, na hii inapelekea Urusi kutumia makombora mazito zaidi, na kama ulivyopata kuona video ambayo nilipata kuwekea jana, kombora moja lilipata kushambulia katika eneo la Bakhmut huko, basi katika vijiji mbalimbali ambavyo vikosi vya Ukraine vinaendelea kutembezewa kichapo. Basi huko kombora hilo lilipata kudondoka katika eneo moja na eneo lile likageuka kuwa shimo. Basi hii ikaonyesha wazi ya kwamba Urusi wanatumia makombora mazito zaidi, na video hiyo unaweza ukaipata kwa kubonyeza nembo ya channel yetu hapo chini na ukabonyeza palipoandikwa video, na utapata kuona ni video ambayo tumeupload jana tu kutokana na Mashambulizi ambayo yalifanywa na Urusi siku ya jana, ambapo tulipata kuona kombora zito ambalo lilipata kurushwa katika eneo la Bakhmut huko, basi lilipata kuonekana eneo kubwa sana ambalo limepata kuchimbuliwa na kombora hilo, na kombora hilo limeonekana pia kuingia ardhini na kufumua fumua ardhi, kitu ambacho ikapelekea basi wanasayansi wa Ukraine waendelee kufuatilia kwa ukaribu na kubaini uzito ambao kombora hilo lilikuwa nao katika mashambulizi ambayo yamefanywa siku ya jana. Naam, vikosi vya Urusi basi vimezidi kutumia silaha mbalimbali na wala hawafuati sheria za magharibi, kutokana kwamba magharibi ndio ambao wanapeleka silaha pale. Kwa maana hiyo wanapoonekana kutaka Urusi isitishe vita, basi wanaonekana ni wanafiki kutokana kwamba wao ndio wanapeleka silaha pale nchini Ukraine, na hii inapelekea vikosi vya Ukraine viendelee kuishambulia Urusi, na ndipo Urusi inajibu vikali dhidi ya vikosi vya Ukraine ambavyo vimeendelea kufanya mashambulizi katika maeneo ya Urusi, na hii ikiwa ni moja kati ya ahadi ya Bwana Vladimir Putin ya kwamba iwapo mataifa ya magharibi na silaha zao ambazo zinapelekwa Ukraine zikatumika katika kuishambulia Urusi, basi Urusi itajibu vikali. Basi na majibu makali ya Urusi ni kama tulivyopata kuona video ya jana, basi makombora kama yale basi ndio ambayo yanatumika katika kushambulia maeneo mbalimbali huko nchini Ukraine, na vikosi vya Ukraine vimeendelea kukamatwa mara kwa mara, na huku tukishuhudia kipigo kitakatifu sawasawa na vifaru ambao vinaendelea kuripuliwa, lakini pia na ndege mbalimbali ambazo nimeendelea kukuwekea hapa, na video nyingi naendelea kukuletea ambazo zinaonyesha matukio mbalimbali ambayo yanaendelea katika uwanja wa kivita huko nchini Ukraine. Na hii ni wazi ya kwamba mataifa magharibi muda sio mrefu basi yataomba po kwa taifa la Urusi ama kwa Bwana Vladimir Putin, mwamba wa dunia huyu ambaye mpaka hivi sasa tangu mahakama ya uhalifu wa kivita ulimwenguni inayojiita ICC ambayo imebuniwa na mataifa magharibi, basi ilipotoa hati ya kukamatwa kwa Bwana Vladimir Putin, tumepata kuona pia Bwana Vladimir Putin wala hana hofu, na hii imepelekea Bwana Vladimir Putin pia kuingia katika taifa la Ukraine na kukutana na wanajeshi wake makamanda, basi huku akiendelea kujadiliana nao mambo mbalimbali ambayo yanaendelea katika taifa la Ukraine na hususa ni operation ambayo inazidi kuendelea pale. Basi Bwana Vladimir Putin ameonekana wazi kutokuwa na wasiwasi na wala hawezi, yani kwa imani yake ameona hawezi kabisa kukamatwa na hawa manyang'ao ambao wanajiita ICC ama nyuma ya kivuli cha ICC. Bwana Vladimir Putin mwamba huyu ambaye hivi sasa pia tumepata kuona kwa video nyingine nimepata kuwekea jana, basi ni kwamba ametengenezewa sanamu, na hii imekuwa kama ni kumbukumbu kwa kutokana na kwamba namna ambavyo alipata kushinda vita vya Sovieti huko, basi ni jesusi wa zamani huyu Bwana Vladimir Putin. Basi hivi ndivyo ambavyo wanamheshimu katika taifa la Urusi, na mpaka imetengenezwa sanamu hiyo na imepata kusimikwa. Naam. Na maandamano mbalimbali yamezidi kukithiri katika mataifa mbalimbali ulimwenguni hivi sasa, ikiwemo Kenya, lakini pia na mataifa ya Ulaya huko ambako pia sheria za NATO zimeendelea kupingwa vikali na wananchi wamezidi kuandamana na kufanya vurugu za hapa na pale, lakini pia huku wakiwashambulia maafisa wa polisi katika nchi mbalimbali ambazo zimeendelea kuwa na wimbi la mzozo ambao unazidi kuendelea, ambao pia unaendeshwa pale nchini Ukraini. Basi ni kutokana na kile ambacho mataifa magharibi yanahitaji nchi zote zifanye. Kwa maana hiyo Ulaya inaamini ya kwamba yenyewe ikianzishwa jambo basi nchi zingine zote ni kufuata tu, kitu ambacho kimekuwa tofauti kwa taifa la Urusi ambalo limepata kukataa kabisa na kuingia vitani kuhakikisha kwamba wanapinga kabisa masuala ya mataifa ya magharibi ambao wanapata kuyaleta, na masuala hayo basi ni masuala ya unazi, kitu ambacho tumepata kuona mpaka waziri wa Kenya amepata kukosoa vikali, na huku akidai kwamba wao kama Kenya watafuata sheria za Mungu wala si sheria za NATO, kitu ambacho kimepelekea basi mataifa mbalimbali yaendelee kujiweka tayari dhidi ya kukutana na changamoto hiyo. Basi mataifa ya Ulaya yameendelea kutumia gharama kubwa katika kupenyeza propaganda zake katika nchi mbalimbali ulimwenguni hivi sasa, na mpaka tunaona Kenya inakataa, lakini pia tumepata nchi zingine za Afrika basi zimeendelea kuongezeka katika kupinga masuala haya ya unazi, na mataifa magharibi basi yameendelea kupitisha rushwa ya kutosha kuhakikisha kwamba viongozi mbalimbali wa Kiafrika hawasimamii misingi ya mataifa yao, na huku wakiruhusu Ruhusu mambo ya Ulaya yaendelee kutendeka, hususan mahusiano ya jinsia moja ambayo yameendelea kukatazwa na katika vitabu vya dini ikiwemo dini ya Kikristo lakini pia dini ya Kiislamu. Hii imepelekea basi nchi nyingi ulimwenguni kuendelea kupata taharuki kutokana na namna ambavyo mataifa ya magharibi yameendelea kuwa na ajenda ya kipepo nyuma ya mpango huu wa kishetani ambao umezidi kukosolewa vikali na mataifa mbalimbali ambayo yana hofu ya Mwenyezi Mungu. Lakini pia tupata kuona pale Brazil walipata kuadhimisha sherehe za kishetani na kilichowapata basi wote tumeendelea kuona ya kwamba ni maangamizi ya kutisha ambayo Mwenyezi Mungu ameamua kuyashusha kutokana na kile ambacho wamekifanya kumkufuru Mwenyezi Mungu katika mataifa ya huko, hususan pale Brazil. Lakini pia mataifa mbalimbali yameendelea kupigwa na Mwenyezi Mungu ameendelea kusafisha maeneo mbalimbali ambayo yameonekana kukithiri kwa uovu katika ulimwengu huu. Naam, nahitimisha taarifa hii kwa muda huu na sasa naenda kukuandalia taarifa nyingine. Kaa karibu na chaneli hii, hakikisha umebonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe ili uendelee kujipatia update mbalimbali kuhusiana na kile ambacho tunaendelea kuwekea hapa, na pia waweza kutusapoti kwa kushare video hii ili watazamaji wengine waendelee kujionea.
Thank you. Please like, comment and subscribe.
Shukrani za dhati kwa wote ambao mmetazama video hii mwanzo mpaka mwisho, lakini pia sisi tunawakaribisha kwenye chaneli yetu. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe ili kupata habari zetu. Lakini pia kwa wewe ambaye unatusikia kwa pembeni, unaweza ukaingia kwenye YouTube channel yako na ukabonyeza sehemu ya kusearch na
Andika JKG kisha acha nafasi, malizia J ya pili. Chaneli yetu ni hiyo ya kwanza.